Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu, kwa moyo mkunjufu kabisa kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Lakini kikubwa ni kukumbusha, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Na bila kupoteza wakati, tuanze udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Jumatatu ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia apongezwa bajeti ya uchumi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Waajiriwa 16,676 wapewa wiki mbili, waonywa vyeti vya kughushi ajira 736 zatangazwa tena. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Serikali kushirikisha dini kupata maendeleo, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika aliyejifungua watoto wanne aomba msaada, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Sababu ongezeko bei ya samaki da za tajwa, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika CAG ashtushwa, halmashauri kudaiwa bilioni 1.9, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Pata nakala yako uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni kibano kipya kwa wafanya biashara, ni watakaochelewesha ritani za biashara zao. Sasa kulipa faini itakayokuwa inaongezeka kila siku, wasomi waeleza stadi zake. Mswada wa fedha kuwasilishwa bungeni leo, habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika askofu, hakuna utajiri wa maombi, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Serikali yawaita waajiriwa wapya ualimu afya, habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Vijana kujengewa uwezo kiuchumi, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Chadema wamvaa Tulia kisa sakata la kina Mdee. Kutoka Dar es Salaam, habari hii ikisema siku 6 baada ya mahakama kutupilia mbali zuio la kufukuzwa wanachama wabunge 19 wa Chadema, chama hicho kimelitaka bunge kuwaondoa wabunge hao kikisema hawana uhalali. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia apongezwa bajeti ya kihistoria, wamiliki wa malori wafurahia mapendekezo yao kukubaliwa, wachambuzi watarajia mageuzi makubwa kiuchumi, kijamii. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Jukwaa la kuwezesha vijana lazinduliwa, habari katika ukurasa wa 4. Wanaojihusisha na bidhaa bandia hafifu waonywa, habari inaendelea katika ukurasa wa 11. Gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni serikali yatangaza upya ajira 736, habari katika ukurasa wa 4. Futi za ujazo bilioni 127 za gesi asili zazalishwa, habari inaendelea katika ukurasa wa 9 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu, mwanga wa jamii, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni maagizo 10 serikali ikitoa maelfu ya ajira afya elimu, habari inaendelea katika ukurasa wa 2. PM serikali kuendelea kuheshimu mchango wa taasisi za dini, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Madudu gari la serikali lauzwa milioni 4 limetembea kilomita 900, habari katika ukurasa wa 2. Biashara kuazima mawigi ilivyoshamiri, daktari ataja madhara, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Waziri Ummy atoa somo kuepuka kuzaa watoto wenye vichwa vikubwa, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Nipashe Jumatatu ya leo, habari za michezo na burudani kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Yanga yateka da, mapokezi yake ni kufuru, barabara za fungwa, habari katika ukurasa wa 24. Simba yateseka kwa Prisons, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenyewe limeandika Chadema tulia jino kwa jino, wamtaka ajiuzuru, wadai ameshindwa kusimamia katiba, sheria na kanuni za bunge, wamwangukia Kinana. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Matumaini mapya bunge lapitisha mapendekezo 20 bajeti, wachambuzi wampongeza Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 2. 30 ani kwa habari katika ukurasa wa 6. Gazeti Raia Mwema limeandika Mkurugenzi adaiwa kujiuzia ndinga kwa milioni 4. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Raia Mwema kwenye ukurasa wake mbele Jumatatu ya leo limeandika Yanga kufuru. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 20, gazeti hili likipambwa na picha za mashabiki wa klabu ya Yanga wakati wa mapokezi ya kombe jijini Dar es Salaam. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni TAMISEMI ya waita kazini waajiriwa wapya 16676 ni waliopita katika usaili sekta ya afya elimu, wapewa siku 14 kuripoti vituoni. Waombaji 736 wakosa vigezo, serikali yaamua nafasi hizo zitangazwe tena. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Chama cha AAFP cha sifu kuridhiwa mchakato wa katiba. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia apongezwa kwa kupunguza tozo ya barabara. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Wajasiriamali Dodoma wapewa bilioni 1.5. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru Jumatatu ya leo limeandika sherehe mwaka Kogwa Julai 17. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mapokezi ya Yanga yafunika, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Uhuru. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni Lusinde amfunda Profesa Shivji, amshangaa kushindwa kutofautisha kati ya sheria ya kutoa ardhi na sheria inayolinda maeneo yanayoathiriwa kama Loliondo, Ngorongoro, Selous, Maswa na mengine mengi. Amshangaa pia kwa kushindwa kutofautisha kinachoendelea Loliondo cha serikali kuweka alama beacons kwenye eneo la kilomita za mraba 1500 na wanaohama kwa hiari kutoka hifadhini Ngorongoro. Amkumbusha sababu ya wanaohama kwa hiari ni baada ya kuzidi kwa idadi kubwa ya watu, mifugo na ujenzi holela kinyume na sheria inavyokataza ujenzi wa nyumba za kudumu. Asisitiza ni ujinga kwa watu kufurahia kuona wenzao wanaishi gizani wakiwa na elimu duni, huku 50% wakiwa ni maskini wa kutupwa na 64% hawajui kusoma wala kuandika. Alipongeza Jamvi la Habari kusimama kidete kueleza changamoto hadi wabunge waingilia kati na serikali kuchukua hatua. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumatatu ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika kama mbele haijawahi kutokea, daa ya simama. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Akpan Lwanga wapishana Simba. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nketiah atolewa povu na mkongwe Kichuya wa moto Minziro imeisha hiyo. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ligi kuu Jumatano, Yanga vs Mtibwa Sugar saa 10 kamili jioni kwa Mkapa. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Champion Jumatatu ya leo lenyewe kama lilivyo gazeti Mwanaspoti limeandika Yanga yatikisa jiji, msafara wao haujawahi kutokea, wananchi wafurika barabarani. Da yajaa kijani na njano, basi la geuka kivutio. Manara alinyanyua kombe Msimbazi, mashabiki wa Simba wajibu. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Gazeti Champion limeandika mayele ya tetema Jangwani. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yapigwa na Prisons Mbeya, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Vifaa vipya Yanga kuanza kutua wiki ijayo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Firi achota milioni 250 Simba Sports Club. Undani wa taarifa hii pia unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion likiandika kiungo Simba akaribia kutua Azam, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Champion.
Na gazeti Championi linatukamilishia udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatatu ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.